Mtaala huo unatoa ujuzi na maarifa ambayo yatajenga msingi madhubuti kwa elimu yetu. Waswahili wanasema nyumba bora hujengwa kwenye msingi ulio imara. Hivyo mitaala bora katika ngazi ya sekondari itasaidia kujenga msingi imara wa elimu katika ngazi zinazofuata, na msingi huu imara utasaidia wahitimu kuwa na ujuzi na maarifa stahiki na kuwajengea ari ya kupenda kujifunza zaidi ili kuweza kumudu kikamilifu mazingira wanayoishi na shughuli za maendeleo wanazozifanya. Tunaona kwamba teknolojia inabadilika kwa kasi kubwa. Kwa hiyo pamoja na kuwapa ujuzi na maarifa wahitimu wetu, lakini lazima tuwajengee ari ya kupenda kujifunza zaidi. Ndugu washiriki, Rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua umuhimu wa elimu amekuwa akisisitiza, nadhani kila hotuba anayozungumza haachi kuzungumzia swala la elimu. Kwa hiyo amekuwa anasisitiza sana kuboresha mitaala inayotumika shuleni, na naomba ninukuu maneno aliyoyazungumza mnamo tarehe 6 Aprili wakati akiwaapisha makatibu wakuu pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali. Kuhusu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, alitoa maagizo yafuatayo, naomba kunukuu: kufanya tathmini ya elimu itakayomsaidia Mtanzania. Tujiangalie, mtoto wetu akitoka kidato cha 4 anakwenda kujisaidiaje? Mitaala yetu tuiangalie, tuone mtaala utakaotupeleka mbele na utakaotukuza taifa letu. Mwisho wa kunukuu. Lakini vile vile mnamo tarehe 22 mwezi Aprili, Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema yafuatayo, naomba kunukuu: tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala iliyopo ili ielekezwe kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Mwisho wa kunukuu. Ndugu washiriki, kwa maneno haya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasisitiza kuwa mitaala yetu lazima iwajengee watoto wetu ujuzi utakaowawezesha kujitegemea na kutumia vyema fursa zinazopatikana nchini, hususa kwa kujiajiri au kuajiriwa pale wanapohitimu mafunzo. Hivyo ndugu zangu washiriki, wadau wa elimu ambao wameshiriki katika mkutano huu, ninawaomba sana tutumie fursa hii kushiriki kikamilifu na kwa umakini mkubwa ili muweze kutoa maoni yatakayosaidia taifa letu kuwa na mitaala bora kwa kuzingatia ujenzi wa ujuzi.
Kwa hiyo tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi kwamba hili lililofanyika hapa sio conclusive, hatujafanya maamuzi yoyote, tunasikia tutarudi tena. Sasa itakwenda katika level nyingine, wataalamu watakaa, watajadili, itakuja tena mwisho mpaka tutarudi sasa kwa nyinyi. Hakuna jambo litafanywa bila kuhakikisha watu wote, wadau, chama cha walimu, wote mtashiriki mwisho, kwa sababu sisi mmetutuma, lazima turudi kwenu wale ambao mliotupa na tuwe tuna majibu. Kwa hilo tutalifanya, tunawaahidi. Maoni yaliyotoka hapa, kama nyinyi mngekuwa mmekaa huko kwenye meza kuu mnasikiliza, basi tayari mmemaliza kazi kubwa mno ya kutusaidia sisi. Tumekwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hongereni sana.
Mitaala hii inaanzia mbali, hasa kwenye sera. Nimejaribu kuiangalia sera ya elimu, hasa nikiangalia uandaaji na watekelezaji wa sera hii ya elimu ni Wizara ya Elimu. Lakini wasimamizi wa sera hii ya elimu, kama sijakosea, imepelekwa TAMISEMI. Kwa haraka haraka naona wizara yangu ni kama inanyimwa haki kubwa ya kuweza kufanyia utekelezaji hii mipango yetu ya kielimu, kwa sababu kama sera inaandaliwa na Wizara ya Elimu, inatekelezwa na Wizara ya Elimu, mimi nafikiri ibaki kuwa na usimamizi mkubwa kutoka Wizara ya Elimu kuliko kupelekwa TAMISEMI. Kama itasikilizwa hilo, mimi nafikiri inaweza ikapendeza pia. Kitu cha pili, naomba nijikite zaidi kwenye lugha ya kufundishia. Hawa watoto tunaoangalia sekondari form 1, form 1 mpaka form 6 wanaanzia primary.
Sasa kujiangalia mimi kama mwalimu wa private ambayo shule yangu imejikita kwenye English as a medium of communication and teaching, na jaribu kuziangalia skuli zetu hizi za serikali ambazo tangu mwanzo mtoto huyu anajifunza kwa Kiswahili. Akifika form 1 mtoto huyu anapewa lugha ya Kiingereza atembee nayo. Kwa kweli walimu tuna kazi kubwa sana, kwa sababu unapoweza kumbadilisha mtoto ambaye amesoma miaka 7 kwa Kiswahili, wakati huo akikutana na Kiingereza katika somo la Kiingereza pekee, mheshimiwa, walimu hawa hatuwatendei haki. Nafikiri tujaribu kuangalia ikiwezekana hao walimu wanaofundisha skuli za serikali wamesoma labda katika mazingira fulani, Kiingereza wanacho, basi hata watoto wetu wa kuanzia huko chini, ikiwa lugha ya Kiingereza tumeikubali kwamba itakuwa ni lugha ya kufundishia, basi hao walimu au hizi skuli zetu au shule zetu za serikali zifundishwe pia katika lugha ya Kiingereza ili mtoto huyu apate niseme ujasiri wa kutumia lugha hii kuanzia akiwa mdogo.
Katika uwasilishaji wa suala la mtaala wa elimu ya sekondari, mwasilishaji ameelezea mambo mengi muhimu pale, akaelezea pia kuna malengo, dira na madhumuni ya mtaala kiujumla. Lakini Zanzibar tuna mfumo wa elimu jumuisho, tunatumia mfumo huu katika elimu ya msingi na sekondari. Kwa akili anaweza akajifunza mwenyewe, mfano unampa karatasi ajisomee mwenyewe, wakati njia nzuri ya kujifunza haikuandaliwa mapema na mwongozo pia haupo. Kwa hiyo mimi nimeangalia hizi document, nimeona hiyo changamoto ni kubwa sana upande wetu sisi watu wenye ulemavu.
Nafikiri tumesikia maoni mengi na tunaweza tukaenda hivi mpaka hata saa 12 jioni, lakini itarudi pale pale kwamba mitaala tunayo mizuri, elimu yetu iko safi kabisa. Kuna vitu vichache ambavyo hakuna nchi duniani haihitaji kuviongeza, na tuko hapa kujadili na kusikiliza nini kifanyike. Nafikiri mimi nachotaka zaidi tukifikirie ni masuala ya kuwa tuwe ambitious. Yaani kama nchi sisi tuna potential kubwa sana, na mara nyingi pengine tunafikiria, tunasikia nchi zilizoendelea na tunawaza labda tuwe kama wao, lakini kwa kweli kuna mengi ambayo tunayafanya sisi ambayo tuko mbele sana ya wao. Na pia tusifikirie kwamba inachukua muda mrefu sana kuwafikia wale ambao tunajua wako juu, kwa sababu tuna advantage moja ambayo wengi sometimes tunasahau tu advantage tulionayo kama learners na watoto wetu na vitu ambavyo tunaweza tukavifanya. Kwa hiyo badala ya kufikiria kwamba labda tupunguze masomo au tupunguze content ili ndio tupate competence, si kweli. Tunachotakiwa kufanya ni kuongeza umahiri wa wale wanaotoa ile knowledge, alafu tukafix ile assessment yetu kwamba isiwe glass ceiling, kwamba ukipita hapa kwenye assessment tunakusimamisha usiendelee mbele. Tukiweza hiyo, si kweli kwamba watoto wafanye masomo matatu au manne watapasi. Ukweli ni kwamba wana uwezo kabisa wa kufanya masomo mengi. Labda approach yetu inaweza ikawa project based, tukakusanya masomo machache yakawa kama project moja, lakini tusiwanyime watoto nafasi at the basic level ya education. Lazima tuwape the breadth, ule upana lazima uwepo. Hatuwezi kunarrow hivi mpaka huko mbele ya safari. Kwa hiyo mimi na matatu nafikiri yameshaongelewa, lakini nitakandamizia tu hapo kwamba kwanza kabisa lazima tuangalie ile teacher education yetu na imeshaangaliwa, lazima tupate umahiri to improve ile standard na quality ya walimu wetu, na hiyo inatokea kwa kuwa na ile minimum standard, labda iwe diploma, na tutafute hii namna ya kupata in-service training, sababu walimu si kwenda tunapata ile qualification, lakini ni namna ambavyo unaendelea kupata mafunzo wakati ukifundisha. Hiyo ni muhimu sana, na unaweza kutengeneza program nzuri tu na sio lazima urudi chuoni.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.